Welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, you are not going to believe this. As we speak right now, we are now being informed that reports confirm that two U.S. military chopper carrying 30 Ebola specialists have arrived in Kenya despite court order stopping the commencement of the Laikipia quarantine facility. Kenya to receive 1.74 billion. Really, Mr. President? Why don't you follow the court order? Because yesterday in the morning, court blocked Ebola operation in the Republic of Kenya. But William Samoei Ruto have go ahead and allow those people in the Republic of Kenya. Mr. President, why don't you value the lives of Kenya more than money? Yani Ruto value money more than the lives of the people of Kenyans who voted for him in the last general election. Really? This disease is going to affect Kenyans. We don't want another serious lockdown in the Republic of Kenya, like the one that happened in 2019 during coronavirus. Mbona watu hawangeenda huko Uganda, Tanzania, Rwanda, Congo? Wamepita countries ngapi ndio wafike Kenya, Mr. President? Why didn't you allow those people here in Kenya? And I told you here yesterday that Ruto ashachukua pesa. Wengine hawakukubali. I told you here that Ruto ameshachukua pesa ya Trump, so hakuna Kenya anaweza fanya, na ni yeye ndiye alienda huko. Yeye ndiye alipigia Trump simu. Hey, according to the information. Sasa alishachukua pesa. Sasa hakuna venye anaweza ambia Trump that Wakenya wamekataa, because it is true. Kenyans have rejected that issue here in Kenya. But as we speak right now, they have already started building in Laikipia. Wananchi wamekataa, court imekataa, but Ruto is running this country of Kenya like his own property. That is what I can say, that Ruto is leading this country of Kenya like his own property. Amechukua tu nchi ya Kenya ni kama property yake, so he can do anything that he wants. Really, Mr. President? Really? Do you people remember what Jacob Juma said before his death in 2016?
My people, Jacob Juma once said, hii ni tweet yake ya 2016 January date 3. Ruto as president, Ruto will make everyone suffer so that he can have all he wants, spending more and forcing citizens to pay more. He will pay leaders who will come out to speak, and citizens will suffer and suffer as he watches. Ruto is inhuman. And here we are today. Remember, Jacob Juma died back in the year 2016 May. He was assassinated. And alikuwa amesema mtu mwenye alikuwa obsessed na yeye vibaya sana. One day nitakuja na full story ya Jacob Juma because I've seen a lot of people asking about Jacob Juma. A simple definition of Jacob Juma, he was actually an outspoken critic of corruption. He never tolerated and he never feared death. Ali predict about William Ruto being the president. Ali
Do you remember? Before we proceed, let us watch the video, my great viewers.
Na ndege mbili za kivita kutoka Marekani ambazo zinadaiwa kuleta wahudumu wa afya kutoka nchini humo watakaowatibu raia wa Marekani kwenye karantini katika eneo la Laikipia zinasemekana kuwasili nchini Ijumaa ya leo. Duru zinasema kwamba angalau maafisa wa afya wapatao 30 wa Marekani walipokea mafunzo wiki hii kabla ya kuwasili kwao hapa nchini, ambapo wanatarajiwa kuwatibu raia wenza kwenye kituo cha karantini chenye vitanda 50 ambacho utendakazi wake umesitishwa na Mahakama Kuu. Hata hivyo, huku wasiwasi ukiendelea kutanda ama ukiendelea kushuhudiwa kuhusu usalama wa Kenya kutokana na hatua hiyo ya ujenzi wa kituo cha karantini ya Ebola nchini, wataalamu wanasisitiza kwamba hatari kuu ipo kwenye mipaka ya nchi na wala sio kwenye kituo hicho cha karantini. Gloria Milimu ana taarifa zaidi.
Huku makubaliano kati ya Kenya na Marekani kuhusu kuanzishwa kwa kituo cha karantini kwa raia wa Marekani walioambukizwa virusi vya Ebola yakiendelea kuzua taharuki, ripoti kuhusu kuwasili kwa matibabu ndani ya kambi ya Laikipia kutumia ndege za kijeshi za Marekani Ijumaa zimeibuka. Kuwasili kwao kunafanyika wakati ambapo Mahakama Kuu imesitisha ujenzi au kuruhusu raia wa Marekani walioambukizwa kupokea matibabu nchini. KTN vilevile imebaini kwamba yamkini matabibu 30 wa Marekani walipokea mafunzo wiki hii kabla ya kutumwa nchini Kenya.
Yanajiri hayo huku wengine zaidi wakitarajiwa kupokea mafunzo sawia wikendi hii. Wakati huo huo, huku Marekani ikiwa imepokea kibali cha kuanzisha karantini ya Ebola yenye vitanda 50 katika kituo cha anga cha Laikipia, inadaiwa kwamba makubaliano ya Marekani na Kenya pia inajumuisha ujenzi wa vituo vya karantini zaidi katika eneo hilo baadaye.
Our number one obligation, we're involved in foreign policy, but even our foreign policy, the number one priority of our foreign policy is to protect the American people. We cannot and will not allow any cases of Ebola to enter the United States.
Kituo hicho cha karantini kilitarajiwa kuanza kazi rasmi hii leo. Hata hivyo, maswali yanaendelea kuibuka. Ni kwa nini serikali ya Rais Donald Trump iliamua kuweka karantini hiyo nchini Kenya na wala sio katika kitovu cha mlipuko wa Ebola ili kusaidia kudhibiti msambao wa ugonjwa huo? Viongozi kutoka kaunti ya Laikipia wakijumuisha wabunge kaunti hiyo vilevile wamehoji ni kwa nini serikali ikaamua kuweka kituo hicho cha karantini kaunti hiyo na ni kwa nini makubaliano baina ya mataifa hayo mawili kuhusu swala zima inasalia kuwa serikali.
Multiple agencies involved here are also very involved in tracking people just to make sure that nobody comes into this country that has Ebola and creates a problem for us. And we feel like we've got good efforts in place to do that, and Americans should feel assured that the president and his administration is doing everything we can to protect them on that front.
Tunaona serikali kabisa inatutumia vibaya sisi watu wa Laikipia.
Tunataka kuambia serikali Laikipia East sio dump site ya magonjwa.
Serikali iko prepared aje kuhakikisha kwamba hizo vitu venye ile itamanage hizo vitu. Hizo ni vitu zilikuwa nafaa tuulizane maswali hiyo kwanza, hata before serikali iendelee nada iamue kwa kuagree na hiyo package.
KTN vilevile imebaini kwamba wasiwasi huu ulishuhudiwa pia Marekani, ambapo maafisa wa CDC wa Marekani wanasemekana kupendekeza vikali dhidi ya mpango wa kutuma raia wake walioambukizwa Ebola kutibiwa nchini Kenya. Aidha, CDC ya Marekani inadaiwa kuhoji kwamba huduma ambayo wagonjwa walioambukizwa watapokea nchini Kenya haitafikia kiwango cha matibabu ambacho wangepokea endapo wangetibiwa nchini Marekani. Yakijiri hayo, madaktari pia wamekashifu Wizara ya Afya pamoja na serikali kwa kukubali karantini ya Ebola kuanzishwa nchini ambayo itashughulikia raia wa Marekani pekee.
With this plan, we will be actively bringing into Kenya a dangerous virus that primarily infects animals, including wildlife, that we have no control over. Long after the foreigners have left, the virus may remain in Kenya, reservoired in wildlife, and who knows, some of the domestic animals. We will have introduced not just a one-time problem, but a problem that may recur over and over in the next many years, as it has been in the Congo and Uganda.
Inadaiwa pia kwamba huenda kilichopatia serikali ya Kenya msukumo wa kukubaliana na ile ya Rais Donald Trump kuanzisha kituo cha karantini nchini ni fedha ambazo Kenya itapokea kutoka Marekani zinazonuiwa kupiga jeki shughuli ya kuzuia maambukizi ya Ebola nchini. Kenya inadaiwa kupokea angalau shilingi bilioni 1.7 kufanikisha mpango huo.
We are acutely aware that what is incentivizing these irrational decisions by the ministry top brass is the allure of making Ebola billionaires in the same manner as we made COVID billionaires.
Lakini hata huku maswali kuhusu usalama wa Wakenya ukiendelea kuibuka, wataalamu wa virusi wanadadisi kwamba hatari ya maambukizi kutoka kwenye karantini hiyo ni finyu mno.
For us, the checkpoints, the entry, that guy who has not developed symptoms passes through the border, gets into Kenya, that is our biggest worry. Not an American who is flown directly from DRC Congo to their treatment
Isolation.
isolation.
Hadi kufikia sasa, kirusi cha Ebola cha Bundibugyo hakina tiba wala chanjo. Nchi jirani ya Uganda vilevile inasalia kuthibitisha.
Surely, where are we heading as a country? Yaani Ruto ameona tu pesa ni muhimu kuliko maisha ya wananchi wa Kenya. Hey! Because Ruto alishachukua pesa, kuna venye angerudisha. Hey.
Hakuna venye Ruto angerudisha pesa. Alishachukua hiyo pesa ya Donald Trump. And Ruto knows who is Trump. You know you can't joke with Donald Trump. Trump is not someone that can be joked with. Huwezi joke naye. Hey, Trump sio mtu mwenye unaweza joke naye. To be honest, Ruto knows him very well. So alishachukua pesa, hata kama wananchi wa Kenya wanajaribu kukataa, but there is nothing that we can do, ladies and gentlemen. Washakuja, Ruto alishachukua pesa. But mbona wangepeleka watu State House? That is another question. Serious one. Hey. Hey, hao watu hata hao ma ministers, CS Aden Duale, the CS of Health, waende wa ofisi zao ziende zikue huko. That is what I can say. Hao wenye walikuwa kwa hiyo deal, wenye walikuwa kwa hiyo community ku make sure that hayo maneno yanafanyika, yanakuwa successful, wapeleke ofisi zao zikue huko. Wakuwe quarantine hao huko, ama watu wangeenda State House. Because these people are risking the lives of Kenyans. Truth to be told. Wana risk maisha yetu vibaya sana. Ni jana tu court suspended the operation of Ebola in the Republic of Kenya. Then yesterday at night, hawa watu walifika hapa, two military choppers walifika Kenya. We still have a long way to go as a country. Yani, the president that we elected is now leading this country like his own property. Really? Yani hapo ndio tumefikia, Mr. President. Why don't you even respect the court order? Yani Ruto is under control of everything in the Republic of Kenya. Even if the court try to block him, hawezi. Our MPs are now silent. Instead of serving the interests of Kenyans, trying to speak on our behalf, because MPs can stop it. Hey, but maybe walishakula pesa na Ruto. Do you know that MPs can make sure that that quarantine is not being built in Kenya? If they want to help Kenyans, if they are true leaders. But here haiwezi fanyika, watu walishakula pesa. Walishakula pesa. Let us meet in the next video, my great viewers. Bye bye.